Madam Governor, Waziri na itifaki zote zikizingatiwa. Jina ni Isabella Makori Mbugua, MCA wa Subukia. Madam Governor, naongea polepole juu niko na mafua. Unajua ukiwa na mafua alafu uongee na sauti inaweza potea. Lakini sijui kwa nini leo wakulima hamna furaha. Mmekuja kuchukua check lakini hata kama ni njaa mnakaa baridi sana. Mtu akijua anagojea kitu mzuri anachangamka. Hebu tupigieni Madam Governor makofi mazuri. Asante. Unajua ukiwa na watu wanakaa baridi baridi unaanza kujiuliza ama wako na mpango wa kando. Lakini najua nyinyi hamwezi kuwa na mpango wa kando. Leo ni siku kubwa sana vile mmekuja kuchukua checks zenyu. Mara nyingi tunakumbushwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mtakapochukua cheki zenyu na juu mmefunzwa, ni vizuri mkirudi mashinani na sacco zenyu, cooperative zenyu, mkae pamoja ili muwe kama wale watu wa Biblia walipopewa wengine tano, wengine mbili, msikuwe kama ule wa moja mwenye alienda akazika chini na hakufanyisha kazi. Raha yetu ni next time tukikutana na nyinyi, hata wakati tuko mashinani, tunasikia kwamba mnaendelea vema. Kwa hivyo tunawatakia mema, na kenye najua Madam Governor, if we get it right in agriculture, kila sekta yote hiyo ingine itakuwa sawa sawa. Juu kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu ya Kenya. Na Nakuru County by the way ndio inalisha sehemu kubwa ya Kenya. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa ambassadors wetu. Wenye wanasema hakuna kazi ambayo imefanywa unless sijui ama ni kuguza wataguza ama ni aje, juu nyinyi mmeona, mmeguza na nyinyi mko na ushahidi. Kwa hivyo mkirudi mashinani ni vizuri mkuwe ambassadors wazuri wa kusema kazi ambayo imefanywa. Na juu najua mko na njaa, na watu wenye wako na njaa ukiwaambia mambo mengi watakukasirikia. Lakini siwezi kosa kusema tunaelekea wakati wa uchaguzi, tunaelekea wakati wa siasa, tunaomba tudumishe amani. Hatuna Kenya ingine, tusichome Kenya yetu. Hatuna nchi ingine tunaweza potelea. Na niwabembeleze kabisa. Amani ndio itafanya watu waweze kufanya kazi. Kama hauna amani, Nakuru ingekuwa leo hakuna amani, hamngekuwa mmeketi vile mmeketi. Tuzingatie amani. Uchaguzi itakuja na ifanye nini? Na iishe. Kwa hivyo tafadhali tudumishe amani, lakini mimi najua mtu akikufanyia vema, si unarudisha mkono. Unasikia vile amjibu? Kuna mpango wa kando hapa? Hakuna? Asante. Naomba MCAs mkuje.
Ungane nyinyi wote, tuwekeze pamoja, tusaidie wakulima wetu na tusaidie Nakuru yetu. Mimi sijaisikia sacco ama sijaisikia banki ya Nakuru, lakini kuanzia kutoka kwenu tunataka kupata ya kwamba tutakuwa na banki yetu ambayo tutajivunia kama wananchi wa Nakuru, na kiini chake ama kina chake kitakuwa Mheshimiwa Gavana wetu ambaye ni Susan Kihika, si namna hiyo? Kwa hivyo mkiungana, mimi najua yeye si mchoyo, atawekeza pesa pale ndani. Jambo la pili, kwa sababu nimeona watu Elburgon hapa na wengine, ninaomba pesa zetu zote ambazo tutazipata hapa tuzikusanye, tuende value addition ya maziwa, ya avocado na viazi pia. Na najua kwamba soko iko, sisi ndio hatujatafuta soko, hatujafikia soko. La mwisho kabisa, watu wa Nakuru, na sijazungumza chairman, chairperson. Mimi najua kwamba kule kwetu Warufaga huwa tunasema kitu kimoja, mtu huchagua jirani, lakini rafiki hujitafutia, ama namna gani? Sasa desturi ya wale ambao wametuzingira hapa, ngatuzi zile zimetuzingira ama zile kaunti ziko hapa karibu na sisi, wote wamechagua magavana kwa muhula ya pili. Tukianza na Uasin Gishu walichagua two term, walichagua mtu alikuwa anaitwa Mandago. Tukakuja Nandi wakachagua, tukakuja hapa Narok wakachagua, Kericho wakachagua.
Asifiwe. Kwa majina ni Wesley Langat ama Kiptosha kutoka Nyota Ward, Kuresoi North. Your Excellency, huko tunashukuru sana. Hii mambo ingine huko hatuna, huko tunasema ni two term, two term, two term kwa governor, two term president, two term kwa Kiptosha. Na asante sana. Nimeona watu wengi wangu wako hapa. Shukrani kwa sababu hata sisi tumekumbukwa. Thank you so much, Governor.
Tuna border Narok, Kericho na Bomet tumepata. Tunashukuru sana. Thank you people from Kiptagich kwa kujikaza. Sio rahisi kwa sababu sacco zilikuwa mingi na mliqualify.
So thank you, Governor, na tunasema asante sana kwa upande wa Kiptagich.
Your Excellency, the Governor, mimi ndiye wa Jeff na nimetoka Menengai, Nakuru Town East, mbunge mtarajiwa wa Nakuru Town East 2027. Your Excellency, ombi langu moja ni ya kwamba tuongeze pesa ya agriculture kwa budget up to 20%. Kwa vile wakati tumeongeza pesa kwa kilimo itakuwa manufaa kwa vile huyu mkulima na watoto wake watakula vizuri na watakuwa na afya nzuri na magonjwa yatapunguka. Kwa hivyo ingekuwa vyema kama county tukiongeza pesa mingi kwa kilimo ili tuweze kupea hawa wakulima miche, fertilizer ya kutosha, ili nao waweze kupata mazao ya kutosha ya kula katika boma zao. Pili, Gavana, ningekuomba kitu kingine kimoja. Katika kilimo cha pareto, soko ilikuwa imedidimia na tumesukuma the national government. Our President Dr. William Ruto ameandika barua in Europe and America, na tutapata soko kubwa in the next few months. Kwa hivyo ningeomba, kwa vile hii mpango iko na tunajua ya kwamba wakulima wa Nakuru ndio walikuwa wanaongoza katika kilimo cha pareto, tusije tukakosa kuweka that allocation, kwa vile hawa wakikosa kupata hiyo miche wataanza kuing'oa, na tukijua ya kwamba tunataka dawa ambazo tutakuwa tukizitumia katika mashamba zetu ziwe zikitumika kutoka mmea wa pareto. Kwa hivyo tungeomba wakulima na kuwasihi, msitupe huu mmea. Sisi ndio tulikuwa tunaongoza katika hicho kilimo. Madam Governor, zile dawa ambazo tunatumia katika kilimo chetu ni synthetics, na ndio unaona katika kila kifo kimoja ama vifo 10 inakuwa inaitwa na kansa, ambayo ni madawa ambayo tunatumia katika mimea zetu. Kwa hivyo tuko na formulation ambazo tunaweza fanya za pyrethrum ambazo zinaweza tusaidia tuwe na madawa ambazo hazitadhuru wakulima wetu. Hiyo najua tutaongea baadaye, nitaweza kukuelezea vile mipango tutafanya ili tuinue hii kilimo na mambo iende sawa sawa. Si mimi niseme tutam.
Handshake.
Gavana wetu, all protocols observed. Wakulima, hamjambo. Naitwa Lea Wambui Ng'ang'a, mwakilishi wa wodi ya Kabatini, na ninashukuru ninaona chairman wa Menyerera mahali hapa na komiti yake. Hiyo sacco ni ya miaka mingi sana, na nafikiria inafaa itoke Kiamaina iende Kabatini. Nataka kuchukua nafasi hii, hata mimi niko na himizo moja tu, si himizo mbili, ya kwamba huwa mtoto anazaliwa, akizaliwa tunampeleka shule ya chekechea, akitoka hapo tunampeleka shule ya primary, si ni hivyo? Si siku hizi tuko na PP, sijui PP1, sijui grade 1. Sasa saa hii tuambianeni ukweli kabisa. Ukiangalia gavana wetu hapa alikuja akapata project since 2013 ambazo hazikuwa zimemalizwa. Na naongea hivyo sababu hata kwetu Kabatini ilikuwa hivyo. Amemaliza zote. Si miaka 3 imeisha akimaliza? Angeacha hizo project zikiwa hivyo. Sasa saa hii ndio anaanza project, the mega project. Sasa kabisa kabisa uchaguzi ni next year mwezi wa 8. Tena mumung'oe. Hayo ni maendeleo kweli? Ni maendeleo jameni? Acheni for the first time in Nakuru County, at least governor wetu aende tamu ngapi? Na the moment ataenda tamu 2, hili eneo letu la Nakuru litakuwa. Na huwa ninasema ya kwamba Nakuru ni Kenya ndogo. Kwa hivyo tudumishe amani hapa Nakuru, tushikiliane, tuombeane na tuseme kwa uhakika kama tunataka kwenda mbali katika Nakuru, tuache siasa duni. Sisi wenyewe kama Nakuru, si tunakaa hapa kwa Yani all the tribes are here in Nakuru and we coexist. Kwa hivyo sasa tukianza kuambiana wewe ni wa mlima, wewe sijui ni wa wapi, kweli kabisa tutaenda wapi? Si tukuze eneo letu la Nakuru na twende hii safari tukiwa pamoja. Siasa zinaanza na zimeanza, hakika tuweze kudumisha amani, tushikilie governor, na mimi twakinya kore gwitũ Kabati Mr. Kihenjo nishikiliwe vizuri. God bless you.
Asante. Kwa ufupi anamaanisha wakati tunanyunyizia mimea yetu dawa, especially mboga, na by the way kila kitu aina ya chakula, unapata tunapiga dawa yako, unapiga tofauti yenye unatumia kwako, alafu zenye unapeleka sokoni unapiga dawa ambayo unajua haifai. Kama hautakula, watoto wako town wanagojea. Kama hawatakula, hata ukienda sasa mkitoka hapa mko njaa, mtaingia kwa hoteli mkule. Kwa hivyo zile mboga utakuwa ukiharibu mashinani zinakugoja ufanye nini? Na ujue hautakuwa tofauti wewe na muuaji. Wacha tuache kufanya vitu ambazo zitatudhuru baadaye. Kwa hivyo wakulima wetu tafadhali tunawapenda, na wakati unafanya ukulima, fanya ukulima ambayo unamfurahisha Mwenyezi Mungu, hata akiwa juu anakubariki. Hii mambo ya kupiga round up ngano, sijui ndio isiharibike, ujue hiyo pia. Wewe na yule mwenye anatoka usiku na bunduki, mnafanya nini? Mnafanana. Tunawapenda sana. Before Moi akufe alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Na mimi namalizia kusema hata kukufa unakufa vibaya. Tudumishe amani na tufanye siasa ambazo ni nzuri, na pia kusupport Madam Governor ili aweze kufanya kazi kwa njia ambayo inafaa. Mungu azidi kuwabariki, na mimi ningependa tumpigie shangwe na vigelegele, pia makofi mazuri mpaka asikie kweli mnafurahia. 1, 2, 3, funga, fungua. Thank you very much. I love you.
Asifiwe. Kama vile mmesikia, jina langu ni Jessica Cheruiyot, nampenda Yesu Kristo ni Bwana. Asante Your Excellency, the Governor of Nakuru County, kwa siku ya leo. Tumefurahi sana kuwa pamoja nawe siku ya leo, kwa maana hii ni siku ya maana sana kwetu kama cooperatives na kama wakulima. Tunakushukuru sana kwa maana umekuja hapa siku ya leo na tumekuwa pamoja, kwa maana ile tumengojea, najua kwamba siku ya leo tumepata na tutapata na tutakushukuru. Namshukuru Mungu kwa maana ni yeye ametuwezesha tufike hapa siku ya leo na amempa gavana wetu nguvu siku ya leo. Tena ningeshukuru county government yote kwa jumla, wenye wako kwa ofisi na kila mmoja kwa kazi yake amefanya nzuri mpaka tufike hapa siku ya leo ili tupokee hizi checks ya inclusive grants ya siku ya leo. Ni asante kwa wale walifanya kazi mzuri sana vile walifundishwa hapa na wakashika na wakaenda kuendelesha nyumbani. Ndio siku ya leo tunajua kwamba hii pesa ikipatikana haitaenda kupotea, kwa maana ni watu wameshapata mafundisho na wameweka maanani, na najua kwamba huko nyumbani watu wengi watapatikana juu watapata pesa yenye wamechukua na waendeleshe kwa faida ya chini, na watu wengi watapata faida na watu wengi watafurahia, na hiyo itapatikana kuona ya kwamba Her Excellency itakuwa lazima aende term ya pili kwa hiyo kazi. Another thing, ile kitu tungeomba sana, hii inclusive grants ikiingia sasa, na imeshaingia tumepokea, kwa maana huko hapa matching grants ndio tunaomba sana, ndio kazi iende juu sana huko kwetu. Mimi natoka Sacco ya Mavuno Daima Sacco Olenguruone, na tumefurahi sana huko, watu wamefurahia sana hiyo kazi njema imeendelea huko. Sina mengi kwa maana najua kwamba nimekuwa kitinda mimba ya kuongea na wengi wameongea mingi. Tena mimi ni mama, karibu mama mwenzangu, na Mungu akubariki. Mbele iko sawa.
Asante. Asante.